Tunakwenda kusikia ushuhuda.
And we are going to hear our testimony.
Kumbe kumsikiliza dada yetu Mama Rhoda
We are going to hear Sister Mama Rhoda.
aongee kwa machache
Just speak small.
makubwa aliyomfanyia
And the greatest thing has been done
kupitia binti wake.
through her daughter.
Karibu.
Ninapolia nipanguza machozi, karibu yake napata vyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise Jesus.
Hata sauti nasikia imeenda juu.
Even my voice is to look for the face of Jesus.
Takutafuta uso wa Bwana siogopi.
I am not afraid.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise Jesus. Amen.
Najisikia furaha sana.
I feel joy.
Nasikia furaha sana.
I feel joy.
Nimepitia vipindi vigumu sana.
I went through a lot.
Na nimemshukuru sana mtumishi baba yetu venye amesema
And I thank God, the servant, Father, what he's saying.
mtu wenye alishapokea Mungu hawezi kuogopa.
As a person who said to receive God, never afraid.
Hata wachawi wainuke,
Even the witch will lift himself up.
hata mapepo yainuke,
Even the demons lift himself.
ukiwa pamoja na Yesu hautaogopa.
If you are with Jesus,
Na mimi namshukuru sana Mungu jinsi venye nilivyookoka nikampokea Yesu ndani ya maisha yangu.
she thanked God the way she was saved. And she accepted Jesus in her life.
Kwa kweli sitakawia sana kwa sababu ni ushuhuda mrefu sana.
I will not take long because it's a long testimony.
Kama venye baba yangu amenipa muda hapa,
Just like he's giving me a few minutes.
ni kwa uwezo wa Mungu.
Yeah.
Kwa kweli huyu binti yangu Rhoda
This is my young daughter, Rhoda.
ni mtoto alikomala, ni mzima na akili zake,
She grew up and she was strong and healthy.
ana macho yake yote mazima,
Her eyes, physical eyes.
ana sauti yake.
She has her own voice.
Lakini vipindi vichache hivi
But there was a time
mtoto alikamatwa na ugonjwa,
a child was taken with sickness.
ugonjwa wenda wazimu, kichaa.
And she kind of like lose her mind.
Kwa kweli hakuna mahali tumekimbilia kwa Yesu.
There is no other place they run to, is Jesus.
Mimi na mume wangu namshukuru sana
Her and her husband, they thank God.
venye Mungu alikutana na mume wangu akaokoka,
The way God made my husband be saved,
akamjua Mungu sana.
and he will know and know God.
Huko wakati mmoja mimi nilikuwa napenda hata kushindwa
There's a time that I was almost fell
juu ya kuona binti yangu venye alivyo,
because to see the way my daughter she is.
lakini yeye alikuwa akinitia moyo sana,
But she continued to help me with the hopes.
ananiambia usiogope, ule Mungu aliyemtia ndani ya tumbo lako
Do not be afraid. He would tell me that God is the one who put her in your womb.
na ndiye atakayekuwa akimpigania.
He is the one who fight for her. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa kweli mtu akishaokoka
When you are really saved, do not be afraid of God.
msimuogope Mungu. Tuna mlinzi, tuna mtetezi.
We have a protection. We have a fire.
Usione urefu wa matatizo,
Do not see the size, the height of the issue.
usione urefu wa magumu.
Do not see
Baba yetu anatutetea usiku na mchana.
our Father fight for us day and night.
Mimi nilikuwa nikienda nikilia usiku na mchana.
I was going through with cry day and night.
Maisha yangu kuanzia binti yangu aanze kuugua,
My life since my daughter, she became sick, I didn't know how to sleep at night.
sijui kulala usingizi. Maisha yetu mimi na mume wangu ni kuomba usiku na mchana.
The life at night, my husband prayed day and night.
Sijui nisemeje.
I don't know what to say.
Penye namuona mtoto wangu
The way I see my daughter, now she see.
anaona, nafurahi sana.
I thank God.
Nimeteseka sana.
I suffer so much.
Mtu mzima kunyanyuliwa kama mtoto,
A grown woman to be lifted up like a little child.
kukogeshwa kama mtoto,
Washed her like a little baby.
kuvikwa kama mtoto.
Dressed her like a little baby.
Nashukuru Mungu amenisaidia sana.
I thank God helped me. Amen. Amen.
Namshukuru sana watumishi wenyewe wametusaidia kwa maombi.
I thank God for the servant of God who helped us with the prayers.
Na ninamshukuru binti moja Debora.
And I thank the young girl named Bora.
Mungu Alimtumikisha,
That God used her,
njoo mtoto wangu amepata hata uponyaji.
and today my daughter, she's healed.
Pia kuko hii state sijui mnisamee jina.
I did not know this state, but through Bora, she directed us over here.
Akanambia
Amen.
kuko mkutano fasi moja,
And she mentioned to her there is a revival somewhere.
akanambia jina la mama wana mkutano.
And she told me that the mother's name, and they have revival.
Aseme nikimuona venye alivyo, nikimbeba kule, Yesu atakutana naye.
The way I see she is, if you take her, Jesus will meet her. Hallelujah.
Nami nikamwambia ninaamini atapona.
Amen. Amen. She said, I believe she'll be healed.
Kwa kweli akatupa namba za mama, nikampa mume wangu akaendelea kumtafuta
And she gave her a number of Sister Rama, and we continued to look for her.
mama wa batu, akukata akapokea.
And she didn't stop.
Kwa kweli, lakini shetani hakufurahia.
The devil was not happy.
Tumepata vita sana kwa kufika mahali hapa.
We went through a lot to be here.
Vitambulisho vyake tushafika kwenye kiwanja cha ndege,
When we reached at the airport with her documents, we couldn't find it.
tulitafuta tukuviona. Nikasikia mpaka na akili inabadilika,
And my mind was changed.
lakini Mungu alitutetea, wakatukubalia.
And God fought for us.
Mume wangu tena akajirusha kunyumba, akaleta vile vitambulisho.
And God accepted. And the servant of God.
Hivyo walishatuita tuingie mndege, lakini wakanambia hawezi kwenda bila vitambulisho.
And then we went to the airplane. They told us she cannot go without the documents.
Lakini nimshukuru Mungu, tulikuja tukafika salama na mama akatupokea salama.
But I thank God we reached here in safety. And she received us in peace.
Wote walitupokea salama.
All of them will welcome us in peace.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Kwa kweli nimehangaika na mtoto, nashuka na panda, lakini Mungu aliona.
I suffer with my child. I went so many places, up and down, but God saw it.
Mungu ana siku zake.
God has his own day.
Kama venyewe wanasema akili zetu sio akili za Mungu wetu.
Just like they were saying. Our intelligence is not God's intelligence.
Venye Mungu anachunguza si
The way God looks is not the way other one looks.
lakini kwa uwezo wake Mungu alikuwa amepanga siku zake za kumponya.
But for his strength, power, God is days to heal.
Namshukuru Mungu sana. Tena sana sana. Na yeye angeongea kidogo.
Hapo kuzungumza labda.
Yeye azungumze kwa sababu tumsikie hata sauti na mimi nimsikie sauti yake.
Ndio, tungemsikia sauti yake tafadhali.
Dada ongea kidogo.
Amen, amen, amen.
Ni asante sana kwa Mungu kuniponya.
Amen, amen,
Asante sana.
amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. May God bless you.
Nina mengi yenye ningesema, lakini asante sana watumishi wa Mungu kwa kunipata muda huyu.
We have a lot of will speak. We should thank the servant of God to receive this opportunity.
Nina vitu vingi kwenye simu yangu, gisi magonjwa ilimkamata, nilienda nakamata picha, mapicha, lakini siku nitapata muda, nikipewa muda wa kupana ushuhuda,
I have a lot of testimony, a lot of videos, pictures. But when I receive time, I will give that testimony. Amen.
na ningekuwa na uwezo ningetembea hata Kongo kwenye nilikomalia, hata Burundi sipajui, ningeingia kwenda kupana ushuhuda.
If I even Burundi, I do not know, I give you testimony.
Bwana Yesu asifiwe. Na asante sana.
Amen, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rhoda ameongea,
Rhoda now speak.
hakuwa anaongea.
She did not speak.
Alikuja ananyanyuliwa.
She came when they brought her, they would carry her.
Macho yote ilikuwa imefungana.
Her eyes was closed.
Ile ya mweusi haikuwa inaonekana.
You couldn't even see the black.
Hata kufungua kinywa hakuwa anafungua kinywa.
Even to open her mouth, she wouldn't open her mouth.
Anapelekwa chooni, anatengenezwa kama mtoto mdogo.
She was taken to the bathroom. Everything they were doing was just like a baby.
Niliona kwa macho yangu.
I seen in my eyes.
Ni mama wa watoto wawili.
And she has two beautiful babies.
Hai ni magonjwa yanamtesa hivyo.
This is just sickness, spiritual sickness.
Na alikuwa anatumika kwenye hospitali nurse.
And she's a nurse too. She went to school for nurse, graduated and started working.
Yeye nurse hakujinosi.
She's a nurse. She didn't heal herself.
Yesu anamunosi.
Jesus healed her.
Amen. Amen.
Leo anaongea, macho imetoka.
Today she speaks. Now this is eyesight seer.
Siku alisimama kutembea,
The day when she stood up and started walking, it was 2, 1 in the morning, worship and prayer,
ilikuwa saa ngapi ya usiku? Ilikuwa masaa 7 ya usiku, saa 8 ya usiku.
singing worship.
Tuko tunaimba na kuomba,
We were singing and praying.
watu wanamwangalia, naona wamoja wanageuka wanasema hatujui, hatujui kabisa, hii moja hatujui.
People see her. Other people told her, we do not do that. We do not. We don't know that.
Lakini tulisema hakuna kitu Bwana Yesu hawezi kufanya.
But we say, there is nothing is impossible with Jesus.
Akipenda kufanya atafanya, hatuwezi kumshurutisha.
If he wants to do it, he will do it. We'll never force him.
Mtu kibweta ananyanyuliwa, anatengenezewa kama mtoto mdogo, kuvalisha vya utoto udogo,
Handicap lift. They clean him like a baby. Dress him like a baby.
alisimama.
That day she stood up.
Mimi nilikuwa kwa ngambo yangu tulikuwa kidogo, sikuwa na hiyo akili.
Myself, I didn't, it wasn't in my mind, it was not there.
Niona tu mtu anasimama na kujirukia.
I saw myself somebody just stand up and jump to me.
Mimi nikasema mambo gani? Ananiangalia.
Hey, look, she looked at me. Now she closed her eyes. Amen.
Akaanza kutembea kwa miguu yake.
She started walking with her legs.
Nyimbo zikakatika kwenda zinga, watu wote wanaangaliana.
Music.
Hatujui kitu gani Bwana Yesu anafanya.
We stopped. We didn't know.
Ndio mwanzo wa uponyaji wake.
That was the beginning of a healing.
Baada ya siku moja akaanza kuongea.
After one day, she started to speak. Amen.
Haleluya.
Amen.
Namuuliza sasa, nataka nihakikishe kama ni kweli ufahamu narudi.
And I want to make sure if you really, I asked Rhoda, how old are you?
Namuuliza Rhoda, una miaka mingapi ya kuzaliwa?
Age.
Akasema mchungaji, Marekani haikuwa vizuri kuuliza watu miaka.
I said, Pastor, in America, it's not good to ask people for their age.
Lakini akasema mimi nitakwambia miaka yangu.
But I'm going to tell you how old I am.
Mimi nikamwambia mimi siko mchungaji, nina miaka 20.
And I'll tell you, I'm a pastor. I am 20 years old.
Akaniangalia.
She looked at me.
Akasema ukiwa na miaka 20 wewe,
If you're truly 20 years old, that means I'm 2 years old too.
mimi nina miaka 2 sasa.
I said, this one, she's back.
Amerudi. Amerudi huyu.
She's back. Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kuna uzima.
Yes, life with Jesus.
Tuna ushuhuda Bwana amefanya kazi.
That's a great testimony the Lord did for us.
Hata shetani ajiinue namna ipi, tumekwisha kumjua.
If the devil will lift himself up, we already know the devil.
Tutaendelea.
We will continue.
Na wewe ukitaka kubaki nyuma, baki.
If you want to stay behind, stay behind, but we will continue forward.
Haleluya.
Amen. Amen.